Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Dodoma na ni msiba mzito, hakika ni simanzi kwa tasnia nzima ya ushereheshaji nchini. MC Pilipili hatupo naye tena. Tumefika hapa nyumbani kwao ambapo alizaliwa, na mimi naitwa Bani Hilali toka Bongo5 Network, na tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kukupa update mbalimbali juu ya msiba huu mzito, na tumekutana na MC Boka ambaye huyu ni MC mara nyingi anashereheshaga shughuli mbalimbali kule Dar es Salaam, na ni moja ya vijana ambayo wamesapotiwa kwa namna moja ama nyingine na marehemu MC Pilipili. Tuko naye hapa MC Boka. Kwanza pole na msiba MC Boka.
Shukran brother.
Okay. Labda tuambie tu the way ambavyo ulipopokea hii taarifa, ilikuiwa vipi?
Kwa mara ya kwanza napokea hii taarifa, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeelekea kwenye shughuli zangu za kawaida. So wakati narudi, mara nyingi nikienda mazoezini huwa simu naacha nyumbani. Kwa hiyo wakati narudi nikutana na message ambayo bwana ndugu yetu MC Pilipili tupo naye tena. Of course nilikuwa nipata shock kidogo, kushtuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini end of that mi Gospel nilipokea, yani ni taarifa ambayo inaumiza, inasikitisha. So kwa mtu ambaye uko naye karibu, ambao ameshawahi kufanya nao kazi katika harakati za kutafuta ugali. Of course moja kati ya watu ambao pia walitusupport kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, alikuwa ni miongoni mwao. So ukisikia taarifa kama hii kwa mtu ambaye ulikuwa naye karibu na alikuwa na push moja kati ya harakati zako, lazima kidogo pia ujisikie vibaya. Naam.
Utamkumbuka kwa kipi MC Pilipili?
Pilipili, for the first time tunakutana ilikuwa ni kwenye harusi ya kaka yangu mmoja anaitwa ni DJ Shukuru Malewa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kukutana pale nikafanikiwa kuongea naye, nikamwelekeza moja kati ya kiu ambacho kiko mbele yangu, akaniambia tunaweza tukafanya jambo. So far akanikutanisha na watu wengine pia. Nikutana kina watu kama kina Abdul Kimanga, kina Eric Mchome, Tozi, watu wengi sana kukutana nao. So ilikuwa ni moja kati ya milango, unajua milango ya heri pia ilifungukia pale. Kwa nipata hizi taarifa, of course nimeumia mimi kama ni brother yangu ambaye amenitangulia kwenye harakati za hizi za tunaambazo tunafanya kazi za UMC na ushereheshaji kwa pamoja. Kwa ni jambo ambalo limenigusa kwa namna moja ama nyingine. So ikabidi imenilazimu kutoka huko nilipokuwa kuja hapa pia. Naam. Yes, na lakini na kuna ujio wa watu wengi sana kutoka Dar es Salaam ifikapo kesho na mpaka kufika Jumatano kutoka kuna watu wengi sana kwa, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wa Respect DJs chini ya uongozi wa ndugu yangu Abdul Kimanga kufanya organization kubwa kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kuna watu wengine ambao wote watakuja kutusupport ili kuhakikisha ndugu yetu tunapumzisha kwa amani pia. Naam.
Asante sana MC.
Asante pia.